Kukaa anahama kanisa, kule akikutana na kikwazo anahama kanisa, akikutana na kikwazo anahama kanisa. Mpendwa, nataka nikwambie, mbinguni huwezi ukaenda kwa staili hiyo. Amen. Lazima ugangamane pale, umwangalie Mungu, umwambie Mungu, ninaomba juu ya jambo hili unisaidie, niko mbele zako, unitetee, univushe ili niweze kusimama na niendelee kukutumikia. Mungu utamuona. Tuko pamoja? Mungu utafanyaje? Ni kipimo. Ni nini? Ni kipimo tu. Ni jambo la muda tu. Wakolosai tumalizie hapo, tuna ibada mbili. Kolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Aje?
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Usisinzie, nilishawaambia msio mnasinzia hawa wanaorekodi mambo tutayakuta duniani. Kwa hiyo usisinzie, usikae kisha. Ukiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe umefufuka pamoja na Kristo, Biblia inasema uyatafute yaliyo wapi? Juu. Yaani ushughulike na ufalme wa Mungu. Kama unaelewa mimi ni mwenda mbinguni, usipoteze muda kuyafikiria yaliyo duniani, yatakuchelewesha, yatashika hatua zako, yatashika huduma yako. Amen. Kama unaelewa mimi nimefufuka na Kristo, mimi ninaenda mbinguni, muda wako mwingi fikiria unapokwenda. Fikiria kule nitaendaje, nifanyeje nifike. Unakuwa na mawazo hayo usiku na mchana, unafikiria, je, mbinguni nitaenda? Nitaendaje? Nitafanyaje? Asilimia kubwa fikiria unapokwenda. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema sio yaliyo katika nchi. Humu duniani kuna mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo ukifikiria hayo sana, yatakunyima nafasi ya kumfikiria Mungu. Ndio maana Yesu anafikiria kwenda, anawapa maagizo wanafunzi wake, anaenda kukaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kazi amemaliza. Alikuja kama mkombozi. Biblia inasema siku akirudi atarudi kama mwenye mamlaka. Kila jicho litamuona na watu wengi watamkimbia, kwa sababu atakuja kwa sura nyingine na kwa muonekano mwingine. Hatakuja tena kama mwokozi, bali atakuja kama mtawala. Na Biblia inasema atatawala miaka 1000 duniani. Hatakuwa na muda wa kubembeleza tena, hiyo neema itakuwa imeisha. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumelisubiri, tumiliki naye, tutawale naye hiyo miaka 1000. Na wewe usijui kama utakuwepo, ila mimi najua atakuwepo. Mwambie mwenzako, wewe utakuwepo. Atapiga kambi hapa duniani, tutatawala naye, na itakuwepo kambi ya watakatifu. Wafalme wote wataenda kuabudu kwenye hiyo kambi. Biblia inasema mtu yeyote au taifa lolote ambalo halitaenda pale kwa ajili ya kumwabudu Mungu, mvua haitanyesha kwao. Kwa hiyo wewe ni mtu mkubwa sana, japo hujielewi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu mkubwa sana, na wewe utakuwepo na mimi nitakuwepo na yule atakuwepo, maana umeshaokoka. Ili mradi usiruhusu kuangalia nyuma. Wote walioangalia mbele na wenye matumaini juu yake watatawala pamoja naye. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo fikiria yaliyo juu, mpendwa. Yaliyo chini yatakuchelewesha, yaliyo chini yatakunyima nafasi. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, mtu asije akatwaa taji yako. Usipoteze muda. Amen. Kwa hiyo tafakari. Yawezekana kweli kuna mambo unayafikiria kuyafanya ambayo sio mazuri. Yawezekana kweli kuna mambo ambayo yamekukwaza. Inawezekana hata hudumu umeacha. Wiki zile tulijifunza, kama Bwana amekupa agizo, utawezaje kutulia? Bwana asifiwe sana. Bora kuta watu wengine kwani watumishi wazuri. Nyuma ni mengi, ukianza kuyasimulia hata jua linaweza likazama, lakini hayo hayana budi kuwepo, lakini uyasahau. Tembea na yaliyo mbele yako ambayo yana faida mbele zako. Amen.